Siku ya leo nikiwataja makatili ambao wamewahi kuwapo duniani, nisipomtaja Adolf Hitler, inawezekana hata ukasema brother, haufahamu kitu chochote, naomba utoke mlango ule pale, toka nje.
Nous Eine Arbeit.
Sasa siku ya leo wacha tufungue kurasa tufahamu moja kati ya kitu cha kipekee kumuhusu huyu mwamba anayefahamika kama Adolf Hitler. Katika maisha yake huyu mwamba aliweza kusifika sana kwa ukatili na unyama ambao aliweza kuwa nao. Tunasema binadamu tabia wamebarikiwa kuwa nazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi ya binadamu wengine tabia zao lo, unaweza ukasema hata sijui ameumbwa na nani. Hivi hata huyu ameumbwa? Unaweza ukajiuliza maswali hayo kutokana na ukatili na roho yake mbaya ambayo ameweza kuwa nayo. Adolf Hitler kipindi cha utawala wake alikuwa akiongoza chama kinachofahamika kama Nazi ama chama cha Wanazi. Katika kipindi hicho kulikuwepo kuna kitu kinachoitwa Nazi Saluti. Nazi Saluti ni nini? Hii ilikuwa ni moja kati ya saluti ambayo ilikuwa ikitumika Ujerumani na pia ilikuwa ikijulikana kama Hitler Saluti. Saluti hii ilikuwa inapigwa na wananchi wa Kijerumani kama kutoa heshima kwa kiongozi wao Adolf Hitler, ambapo saluti hii ilikuwa inapigwa kwa kunyosha mkono wa kulia mbele ya sura yako na vidole vikiwa vimenyoka vizuri sana, na huku walikuwa wakitamka maneno haya: Heil Hitler, Heil mein Führer. Maana yake ni salamu Hitler, salamu kiongozi wangu, au walikuwa wakisema Sieg Heil, yani salamu ushindi. Ambapo saluti hii ilianza kutumika rasmi, ilianza kutumika kati ya miaka 1930 huko. Kipindi hicho Adolf akiwa na chama chake cha Nazi Party. Hata hivyo, saluti hii ilikuwa ikipigwa na raia wote wa Kijerumani na mara nyingi ni wanajeshi katika kutoa salamu na hata kutoa heshima kwa bwana Adolf Hitler. Hata pia kulitukuza taifa hilo la Ujerumani, walikuwa wakipiga saluti hii kwa heshima na nidhamu sana. Mnamo tarehe 13 Julai ya mwaka 1933, waziri wa mambo ya ndani wa huko Ujerumani alitoa agizo kuwa wafanyakazi wote wa umma wa Ujerumani walazimika kutumia saluti hiyo sehemu yoyote ile ambapo panahitajika kutumika, na pia waliweza kulazimika kuimba wimbo huo pale panapoimbwa wimbo wa taifa la Ujerumani. Hata hivyo, kwa mtu ambaye atapinga agizo hilo, Hitler aliamuru atolewe taarifa haraka sana amshughulikie, na hata walemavu wote walitakiwa wainue mkono wa kulia. Serikali iliamuru kama huna mkono wa kulia, inua wa kushoto, ni lazima uinue mkono. Mpaka kufikia mwaka 1934 ilianzishwa mahakama maalum kwa ajili ya kuhukumu wale wote wanaopinga saluti hiyo. Just imagine. Hiyo ndiyo Ujerumani ya Adolf Hitler bana. Na moja kati ya kisa cha kipekee ambacho kamwe hakijawahi kusahaulika Ujerumani ni siku moja bana, wakati kunafanyika harakati za kupiga saluti hiyo, alitokea bwana mmoja ambaye anafahamika kama Paul Schneider. Wananchi waliweza kuamuliwa wapige saluti hiyo. Bwana Paul yeye aligoma, ndiye ambaye unamtizama katika picha hiyo. Bwana Paul alipokea kipigo kikali sana kutoka kwa wafuasi wa chama cha Kinazi baada ya kuweza kuonekana kupinga kupiga saluti hiyo. Hatimaye akaweza kumaliziwa mbali, ambapo saluti hii ilikuwa ni sehemu ya maisha ya wananchi wa Ujerumani ambao walikuwa wakisalimiana kwa kusema Heil Hitler. Saluti hii ilitumika kipindi cha utawala wa Adolf Hitler tu, na hata hivyo, baada ya kuanguka utawala wake, saluti hii ilikomeshwa, yani ilipingwa na kukatazwa isipigwe tena katika nchi ya Ujerumani. Mpaka hivi leo ni kosa kubwa sana kisheria kutumia saluti hii, na ikionekana umepiga saluti hii, basi utahukumiwa adhabu kwa mujibu wa vifungu vya nchi au kwenda jela. Na ikumbukwe mataifa ya Ulaya walitokomeza kizazi chote cha Adolf Hitler. Siku moja nilishawahi kujiuliza, hivi ni kwa nini hatujawahi kusikia mtu anafahamika kwa jina la utambulisho wa Hitler? Je, huyu jamaa alivyofariki ina maana kulikuwa hakuna kizazi kingine? Lakini kuna baadhi ya maandiko mbalimbali yanaandika kwamba wengi walikuwa wanapinga vitu ambavyo alikuwa akivifanya Adolf Hitler.
Wazungu walikuwa na imani kwamba inawezekana katika kizazi cha Adolf Hitler kuna mtu yoyote anaweza katokea mwenye roho mbaya, mwenye roho ya kikatili kama aliyokuwa nayo Adolf Hitler. Na watu wengine wanaandika kwamba familia na baadhi ya ndugu wa Adolf Hitler waligoma na kusema ni marufuku kuzaliana ili kizazi cha Hitler ama ukoo wa Hitler uweze kusambaratika na usiendelee kuwapo tena duniani. Alikuwa ni mnyama kiasi gani? Anyway, tukio gani lingine ambalo nalikumbuka alishawahi kulifanya mwamba huyu anayefahamika kama Adolf Hitler, dikteta wa Ujerumani, dikteta aliyeweza kuiongoza Nazi, Nazi ikasimama, Nazi ikawahenyesha Wajerumani, Wajerumani wakahema jasho la mbwa koko. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star. Ilikuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na historia nzuri kila siku. Ungana nasi hapa hapa kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Kesho tutakuletea nini? Endelea kuwa nasi. Bye bye.